Bana, mapenzi ni kitu kibaya sana, lakini pia ni kitu kizuri pia. Mtu ambapo unakuta amependa anaweza akafanya kila kitu kwa ajili tu ya jina la mapenzi. Yes, Kajala bana ametumia moja kati ya meme ambayo ina trendi sana kwenye mitandao huko. Of course ni meme ambayo inamaanisha kwamba ukimpenda mtu unaweza ukabadili mpaka kabila. Yes, sasa kwa upande wa Kajala anasema kwamba yeye kwa upande wake mbona ashabadili kabila muda mrefu sana, wala alihitaji kujieleza sana. Kupitia Insta story yake Kajala ameposti hiyo meme ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: kwa jinsi ninavyompenda sio dini tu, hata kabila nitabadilisha. Alafu meme hiyo ikamaliziwa na emoji za kucheka. Sasa Kajala akawa amechukua hiyo meme na kuposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba akaweka emoji za kucheka, alafu akamtagi huyu Little Mama P, alafu akaandika mimi ni Makonde ujue. Yeye anamaanisha kwamba kwa upande wake yeye tayari ameshajihamisha kutoka Usukumani mpaka kwa Makonde. Yes, kwa sababu ana date na Harmonize ambaye ni anatokea Mtwara, Makonde kabisa, halisia kabisa Harmonize. So Kajala kwa upande wake anasema kwamba yeye sio swala la dini, achana haya mambo, hata kabila. Na hapa sasa hivi ashajibatiza, yeye anakuambia kabisa yeye ni kabila la Makonde sasa hivi, sio tena Msukuma kama vile wengi ambavyo wanadhania. Lakini of course ni tamaduni za Kiafrika, mwanamke anapoolewa basi automatically vitu vingi anavifuata kwa mume wake, japokuwa hawa hawajafika stage ya ndoa, lakini kwa state ya mahusiano yao jinsi yalivyo mpaka sasa ni wazi kwamba tunaelekea huko kwenye ndoa, kwa sababu tayari pete ya uchumba imekamilika. Kinachosubiriwa mpaka sasa ni ndoa tu, na watu wanajiuliza vitu vingi. Je, Kajala atamfuata Harmonize kwenye dini ya Uislamu au Harmonize atamfuata Kajala? Kwa sababu tunaona kwa upande wa Harmonize alishaimba huko nyuma kwamba hata kanisani anaweza kampeleka mpenzi wake. So ni wazi pia hata kwa Harmonize inawezekana yuko ready kabisa kubadili hata dini kwa ajili ya Kajala bana. Of course Harmonize amelilia sana penzi lake na Kajala na amefanikiwa sasa hivi kulinasa, na maisha yako poa, maisha yako na furaha sana, support ya muziki iko vizuri sana kutoka kwa Kajala na mtoto wake kwa sasa, ndio hali ilivyo, au sio? Drop comment yako, unaweza kufanya kitu gani wewe kwa ajili ya mapenzi, for the name of love? Drop comment yako hapa chini. Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.